Kila mkoa mwanachama wa Yanga value yake ni kuja kuiona timu yake ikifanya mazoezi ya mwisho. Juzi mmeona Lionel Messi yupo zake Hong Kong huko. Uwanja umejaa watu 40,000 wamelipia kuangalia mazoezi. Watu 40,000 wamelipia kuangalia training ya Lionel Messi. Sisi huku tunawapa wanachama kadi zetu waingie kuangalia official training ya timu. Kwa hiyo utaratibu ambao utaendelea nao na utaufanya pia Mbeya siku ya tarehe 10. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, nakaribisha maswali kama yapo, tuweze kuyajibu alafu tufunge tukajiandae shughuli nyingine ya pale Azam Complex ya Yanga kurudi kwenye nafasi ya kwanza. Yaani hii ndio ajenda, wala msiongee kwa wasiwasi. Waambieni Dodoma Yanga leo wanataka kurudi nafasi ya kwanza. Basi hakuna maelezo mengine. Nakaribisha maswali kama yapo. Karibu. Abdul Dunia. Karibu bwana.
Bwana, sisi tulikuwa tunatamani kujua in details huo ukarabati ama maboresho ya makao makuu yamefanyia gharama gani, lakini swali lingine ni kwamba ipi itakuwa nafasi ya mashabiki kufanya tour katika hayo makao makuu, as we know kwamba kwenye nchi kama labda Saudi Arabia, nchi kama England, kwenye timu kama Arsenal na kadhalika, mashabiki wamekuwa wakipata nafasi ya kufanya tour katika yale makao makuu ya klabu. Kwa hiyo kwenu nyinyi Yanga ikoje?
Maswali mazuri ameuliza ndugu yangu Abdul Dunia. Bado uko uhuru eh? Karibia kufanana na ofisi, shift. Shift kidogo. Raha ya uandishi ujue ni kuhamahama. Raha ya uandishi leo upo huku kesho. Abdul Dunia miongoni mwa waandishi bora kabisa vijana ameuliza maswali mawili ya msingi. Swali la kwanza ametaka kujua gharama za ukarabati wa ofisi mpya pale makao makuu. Yaani gharama za ukarabati wa lile jengo la klabu ya Young Africans. Ndugu yangu Abdul Dunia, ili pishi usiwe na haraka nalo. Siku ya Jumatano inshallah pale makao makuu uongozi wote wa Yanga utakuwa huko pale kuanzia rais, makamu wa rais na wajumbe wa watendaji. Hili jambo litakwenda kujibiwa pale. Mimi naamini mtakavyoona tu lile jengo, mtakavyoona lile jengo lilivyokarabatiwa, ofisi zake, vitendea kazi mule ndani, kabla hata hamjauliza mnaweza mkaanza kujua kwamba hii kama sio bilioni ngapi, hii itakuwa ni bilioni ngapi. Yaani mtakavyotazama tu, wala nisiwasemee, ila Jumatano hili jambo lako itakwenda kujibiwa. Jambo la pili ni ameuliza kwamba nafasi ya wanachama kuja kufanya tour kwenye club. Na hapo ni eneo sensitive kweli kweli, na tunakwambia tunakwenda level za kimataifa. Leo hii ukitaka kutembelea Bernabeu, Santiago Bernabeu, hauendi tu kwa sababu wewe ni shabiki wa Madrid, umechukua ndege yako umetoa Spain unaenda kufanya tour. Hapana. Kuna taratibu za kufuata kufanya hiyo. Mimi last time nakwenda kufanya tour pale Old Trafford nilipa pesa pa. Hey, nini? Tulisafiri wote au? Last time nakwenda Old Trafford nililipa pesa kufanya tour. Sasa sisi Yanga tuna wanachama wetu ambao wana kadi. Wale active members wote watakuwa wanawasiliana na idara. Bwana sisi unafikiri unafanya booking tarehe fulani au tufanye tour hapo klabuni tuangalie makombe yetu tupige picha. Kwa hiyo idara ya mashabiki na wanachama inakuwa inatoa zile taarifa kwamba wiki hii labda au mwezi huu wanachama fulani wanakuja kufanya. Ukiwa na kadi yako tu ya wanachama, hizo ndo benefit, ndo faida za kuwa mwanachama. Ukiwa wewe shabiki wa Yanga oya oya, mambo haya tena ndo basi haya. Ndio inaondoka hiyo. Yaani Yanga inaondoka hiyo oya oya, Yanga hamna tena. Tafuteni timu nyingine za Yanga ishafika level za wanachama waone faida ya kuwa na klabu yao. Kama ni shabiki una kadi yako shabiki uko nayo. Lakini package hii ni package special kwa ajili ya wanachama. Unaitengeneza, unawasiliana na idara, unakuja kufanya tour. Nimekwambia kuna kombe mpaka la mwaka 50. Michuano sio ilikuwa inaitwaje? Mwaka 50 kikombe Yanga tumekitafuta tumekileta pale makao makuu. Yaani sehemu yetu ya kihistoria ukipita unaiona historia ya Yanga kwa picha rahisi. Asitokee mtu akamwambia mimi nina ubingwa mara ngapi, maulize makombe yako wapi? Kuanzia leo Jumatano mkifika pale Yanga mkiona historia ya Yanga mkirudi kwenye vipindi, muda mimi nina makombe sio sita, yako wapi? Yanga tumeona mataji yao yote ya ligi, tumeona mataji yao yote mpaka medali ya